Upatikanaji wa wateja wanakuja kama kawaida, kama vile siku za kawaida. Ni hali ya biashara sasa hivi imekuwa sio kubwa sana kama zamani. Sasa hivi hali ya biashara ni ya kawaida tu kama siku zingine, sio kama wateja ni wengi sana. Na vile vile kuhusu kama hapa sokoni kwetu sasa hivi, toka soko kubwa liungue lile, sasa hivi kumekuwa giza humu ndani. Kwa hiyo mara nyingi wateja wanakuwa sio wengi sana kwa sababu ya hali ya halisi ya ndani hapa, tuko giza giza, watu wanakuwa sio wengi sana.
Kwa kipindi hiki cha sikukuu biashara hasa imepungua, hasa wateja wengi wamepungua kuja sokoni. Sijajua ni kwa nini, lakini kwa mawazo yangu nafikiri kutokana na watu wengi kusafiri kurudi mikoani ili kutamba sikukuu, ndio maana nahisi wateja wengi wamepungua katika soko hili la Kariakoo kwa kipindi hiki cha sikukuu.
Hali ngumu sasa hivi, hali ngumu kweli kweli.
Kwa msimu wa mwaka huu, mimi msimu wa sikukuu wa mwaka huu sijauelewa. Sijaielewa kwa sababu biashara imekuwa ngumu, hazitoki na maisha tu yamekuwa magumu kiufupi zaidi. Hata wateja hamna, tuwaoni kabisa. Hali ya uchumi wa maisha imekuwa ngumu sasa hivi.
Vitu vimepanda bei, soko lenyewe ndio lishaisha na wateja wamekimbia, hali ngumu. Kwa hiyo hapa lipo ndio mmoja mmoja nakuja. Kesho kesho kutwa tunaondoka, soko lishaungua, kwa hiyo tunahama hapa. Sikukuu ndio hivyo, biashara inatoka lakini sio sana. Wateja wanakuja mmoja mmoja. Mimi cha kawaida hivyo hivyo. Wateja wanakuja lakini sio kama vile soko lilivyokuwa lipo hai.
Kwa msimu huu wa sikukuu, viazi, nyanya, nyama nyama hizi kidogo zinatoka na biashara inafanyika kidogo, ila watu wa matunda pamoja na mboga mboga za majani huko ndo kidogo wamepata hasara kidogo. Tunaona watu wengi sasa hivi wanabadilisha milo, yani wanakula ndizi, wanakula viazi, wanakula matunda matunda kidogo. Kwa hiyo biashara kidogo imekuwa ngumu kwa wafanyabiashara wa mboga mboga.
Biashara kidogo ngumu kulingana, kuna ndugu zetu wamesafiri wameenda nyumbani kutembea, wengi sana Wachaga ndio tunawategemea tegemea, wameenda kwao. Kwa hiyo watu waliobaki mjini sio wengi, ni wachache tu. Kwa hiyo kibiashara sio, haiko vizuri sana, sema ni kawaida tu, ila kisikukuu itakiwa biashara ipo na watu wengi, watu waje waemee kwa wingi, na sisi kidogo tupate hela tufaidike na sikukuu. Tumeelewa mpaka hapo bana? Lakini tunashukuru Mungu, tunachopata ndio hicho hicho, kidogo ndio chetu.